Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu, hadithi yetu ya leo katika kitabu chetu cha Al-Arbauuna An-Nawawiya tutakuwa na hadithi ya 11, hadithi ambayo inazungumzia na kuelezea maswala mazima ya mtu kuacha mambo yenye kumtia shaka, mambo yenye kumtia wasiwasi, mambo ambayo hana uhakika nayo, anatakiwa kuyaacha na anatakiwa kufanya mambo ambayo hayana wasiwasi na hayana shaka kwake yeye, yale ambaye mtu anakuwa hana wasiwasi kuyafanya, anakuwa nafsi yake imetulia katika kuyatekeleza mambo hayo. Kwa hiyo hadithi ya 11 ambayo tutakuwa nayo leo, an Abi Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib sibti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa raihanatihi radiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Abi Muhammad, baba Muhammad ambaye ni Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, ambaye ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ambaye ni sibti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na neno asibti huwa ibnul bint, neno sibti, mjukuu huyu kapatikana kupitia binti yako. Kwa hiyo unapokuwa na mtoto wa kike, kisha yule mtoto wa kike Allah akamjalia kupata mtoto wa kiume, yule mjukuu wako yule ambaye umempata kupitia mwanao wa kike, kwa lugha ya Kiarabu wanamuita sibti. Na ikiwa ni mjukuu wako uliyempata kupitia mwanao wa kiume, kwa lugha ya Kiarabu wanamuita hafid. Kwa hiyo huyo alikuwa ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Hasan, na hawa walikuwa ni ndugu wawili, Hasan na Hussein, ambao wote ni watoto wa Ali ibn Abi Talib, ambao ni wajukuu wa Mtume kupitia binti yake Fatima radhiyallahu anha. Kwa hiyo waraihanatihi, na raihanatihi maana yake walikuwa ni vipenzi, au huyu Hasan alikuwa ni kipenzi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen anasema neno raihanatihi maana yake ni az-zahra, az-zahra at-tayyiba ar-raiha, maana yake ni ua. Tunasema raihan au raihana ni ua, ua ambalo ni zuri lenye kutoa harufu iliyokuwa nzuri mno. Kwa hiyo hawa wajukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au huyu Hasan ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia binti yake Fatima radhiallahu anha, ni ambaye alikuwa anapendwa sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye na ndugu yake Hussein. Na ndugu zangu, tunapowazungumzia hawa wajukuu wawili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna kitu kinaitwa al-afdaliya. Al-afdaliya ni ule ubora, au tuseme ubora zaidi. Tunapomzungumza Abu Bakri sahaba wa Mtume na tukamzungumza Umar radhiallahu anhuma, tunasema wote ni vipenzi wa Mtume, wote wanapendeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wote ni wabora zaidi. Lakini yule ambaye kamzidi mwenzake katika ubora alikuwa ni Abu Bakari, mpaka sasa ni Abu Bakari as-Siddiq radhiallahu anhu. Na tunapozungumzia wajukuu wawili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Al-Hasan na Al-Hussein, katika ubora tunasema ambaye ni mbora zaidi ni Al-Hasan. Allahu akbar, kulingana na hadithi zilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Mashia Ar-Rafidha, hawa Mashia wao wanamtukuza zaidi Hussein kwa sababu ya kifo chake kilikuwa cha huzuni sana, lakini kwa sababu pia zingine wanazozifahamu wao au ambazo ni za ndani zaidi hatuwezi kuzichambua katika hadithi yetu hii. Kwa hiyo hawa wajukuu wawili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Al-Hasan alikuwa ni bora zaidi kuliko Al-Hussein. Na hawa wajukuu wawili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja ambaye ni Al-Hasan ndiye ambaye alitawala baada ya baba yake kufariki, baada ya Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu kuwa amekufa shahid, aliyekuja kuchukua khilafa na kuongoza alikuwa ni Al-Hasan ambaye aliongoza kwa baadhi ya muda. Baada ya hapo akawa amefanya tanazul, akajishusha na akaacha uongozi ule Kwa Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ana maneno mazuri aliyazungumza kuhusiana na Al-Hasan, akasema ya kwamba inna bani hadha sayyidun, hakika mwanangu huyu, akikusudia mjukuu wake ambaye ni Al-Hasan, ni bwana mkubwa, ni mtu mzito, ni mtukufu huyu. Wasayuslihu Allahu bihi baina fi'atain min almuslimin. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na Allah subhanahu wa ta'ala atasuluhisha makundi mawili katika Waislamu kupitia huyu Hasan. Na ndivyo ilivyokuwa ndugu zangu, kwa maana baada ya Ali ibn Abi Talib kuwa ameuawa, kuwa amekufa ni shahidi, kisha kilichofuata masahaba walimpa uongozi Al-Hasan ibn Ali ambaye ni mtoto wa nani? Wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Kisha baada ya hapo akatawala kwa muda wake, kisha akafanya tanazul na kujishusha na kuacha madaraka na uongozi kwa Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu. Na kutokana na kujishusha kwake na kuacha uongozi kwa Muawiya bin Abi Sufyan, ikawa ni sababu ya kundi ambalo lilikuwa upande wa Muawiya na kundi ambalo lilikuwa upande wa Ali ibn Abi Talib. Wakati huo Ali ibn Abi Talib tayari hayupo katika maisha haya ya dunia, kisha tangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya makundi mawili ya pande hizi mbili, wafuasi wa Ali ibn Abi Talib na wafuasi wa Muawiya ibn Abi Sufyan, wakaja kusuluhishwa na wakaungana kupitia ile tanazul na kule kujishusha kwake Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo tukizungumzia ubora tunasema Al-Hasan alikuwa ni bora zaidi kuliko Al-Hussein, lakini wote kwa pamoja ni wabora mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni wabora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wabora katika umma wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo huyu Al-Hasan ambaye wa raihanatihi alikuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndugu yake pia alikuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndugu yake ni nani? Al-Hussein. Na hawa wote walikuwa wanaitwa ni vipenzi wa Mtume, walitambulikwa kwa sifa hiyo, kwa sababu Mtume aliwapenda sana mpaka alikuwa akicheza nao na alikuwa akifurahi kwa kuwaona. Hadithi hii tunasimuliwa kutoka kwake, anasema kwamba huyu Al-Hasan, hafidhtu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nimehifadhi maneno haya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu Mtume ambaye alikuwa kwake ni babu yake. Amehifadhi maneno gani ambayo ni mazuri sana, ambayo ni muongozo wa baadhi ya hukumu za kisharia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, daa ma yaribuka, achana na yale mambo yanayokutia shaka, achana na yale mambo yanayokupa wasiwasi, achana na mambo ambayo huna uhakika nayo. Ila ma la yaribuka, fanya yale ambayo, tekeleza yale ambayo hayana wasiwasi, hayakupi shaka, mambo ambayo tayari una uhakika nayo. Hayo ndio ambayo unatakiwa kushikamana nayo na ndiyo ambayo unatakiwa kuyafanyia kazi. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu Tirmidhi na al-Imamu Nasai, na al-Imamu Tirmidhi akasema kwamba hadithun hasanun sahihun, ni hadithi nzuri, iko katika daraja ya hasan na pia ni sahihi, ipo katika daraja ya sahihi. Hizi ni lugha ambazo wanazitumia wanawachuoni wa hadithi, wanawachuoni wa fani ya musalahul hadithi, na zina ufafanuzi wake pia. Kwa hiyo ala kulli hali, ndugu zangu, hadithi hii inatupa mwongozo kwamba jambo lolote ambalo una wasiwasi nalo liache, fanya lile ambalo huna wasiwasi nalo. Kwa mfano, una uhakika kabisa kwamba katika swala ya maghrib ulitawadha na uliswali, lakini ilipokuja swala ya isha hauna uhakika kwamba baada ya kumalizika swala ya magharibi, hapa katikati kabla ya kufika muda wa isha, ulikwenda toilet au la, au ulitengukwa na udhu au hukutengukwa na udhu. Huna uhakika, lakini una wasiwasi, mbona kama udhu ninao lakini sikumbuki, hivi toilet nilikwenda sikwenda. Huna uhakika, una shaka, hivi nilitenguka na udhu kwa njia moja ama nyingine, hukumbuki, lakini una uhakika kabisa ya kwamba swala ya maghribi uliswali ukiwa na udhu. Allahu akbar. Kinachotakiwa ni nini sasa? Fanyia kazi lile ambalo una uhakika nalo. Lipi? La kwamba baada ya magharibi nilikuwa na udhu wangu, niliswali na udhu sala ya magharibi, lakini kilichoendelea sikumbuki. Kwa hiyo fanyia kazi ule uhakika wa kwamba ulitawadha, ule uhakika wa kwamba ulitawadha ukaswali magharibi, basi moja kwa moja, maadamu una shaka katika hili jambo la kwamba udhu umetenguka au bado upo, maadamu una shaka liache, fanyia kazi lile ambalo ni la kwamba nilitawadha na niliswali. Kwa hiyo utaweza kwenda kuswali na udhu wako ule ule japokuwa bado una wasiwasi na shaka. Na kanuni ya kielimu au ya kifiqhi inatuambia alyaqinu la yazulu bishak, kwamba yakini huwa haiondoshwi kwa shaka, kwamba mimi nina yakini ya kwamba nilitawadha. Inapokuja shaka baada ya hapo, hivi nilitengukwa na udhu? Inapokuja shaka, basi shaka haivunji ile yakini. Ile yakini, ile imani ya kwamba una uhakika, ule uhakika kwamba udhu nao ulitawadha, utabaki pale pale na hii shaka utaachana nayo. Haya ndio mafundisho ya Uislamu ndugu zangu. Na vile vile mfano mzuri pia kwamba wewe umeletewa maneno au kuna kitu ambacho unakusudia kumwambia mwenzako, kumfikishia habari za mtu fulani, mnamsema mtu fulani. Kwanza inatakiwa uwe na uhakika. Jambo la kwanza, kumsema mtu fulani ni makosa, hairuhusiwi katika Uislamu. Na ikitokea ndo unamsema, je, yale unayoyazungumza una uhakika nayo? Ni mambo ya kweli? Hizi habari unazozipeleka ni za kweli? Ukiwa na shaka tu, hadithi inakwambia da ma yaribuka, hili ambalo unashaka nalo achana nalo, usije ukaulizwa baadaye, ndugu yangu, hizi habari ni za kweli, na wewe ukaanza kuleta maneno kwamba hapana, hizi habari nami nimeambiwa na mtu fulani. Unaanza kufanya sasa habari hii inakuwa ni ndefu sana, unaleta silsila, unaweka cheni. Akifuatwa mwingine anasema hapana, nilizisikia kwa fulani. Akifuatwa fulani anasema hapana, niliambiwa na mtu fulani. Jambo hili halitakiwi katika Uislamu. Hizi habari unazozifikisha, kuwa na uhakika wa hali ya juu kwamba ni kweli habari hizi ni za kweli. E bwana, ukiitwa, ukiulizwa mbele yake, unaweza ukathibitisha hilo na unakubali kweli, ndiyo, hamna wasiwasi. Endapo mtaniita nizungumze mbele yake, nitalithibitisha kwa sababu nimemuona kwa macho yangu, nimemshuhudia mwenyewe, si habari za kuambiwa. Kwa hiyo jambo ambalo una wasiwasi nalo liache, achana nalo kabisa, kwa sababu unaweza kusababisha kuchonganisha watu, kuwafanya watu wakapigana, kuwafanya watu wakachukiana, kuwafanya watu wasipendane na vitu kama hivyo. Pia masuala ya kuwa mtu anazungumza yale ambayo hana uhakika nayo inaweza ikapelekea ukaonekana kwamba wewe ni muongo, ukaonekana wewe ni mnafiki, ukaonekana wewe hufai, ukaonekana wewe si lolote si chochote, kwa sababu ya kuchukua maneno huku kuyatoa huku kuyapeleka sehemu nyingine bila kuwa na uhalisia, bila kuwa na uhakika, bila kuwa na uthibitisho. Kwa hiyo ndugu zangu, hadithi hii ni muhimu, ni hadithi ambayo ni fupi, lakini ina mafunzo makubwa sana ndani yake. Tuyafanyie kazi yale ambayo hatuna wasiwasi nayo, yale ambayo huna shaka. Usiseme nikifanya watanionaje, nikifanya itakuwaje. Hayo yaache, yafanyie kazi yale ambayo hata nafsi yako mwenyewe inakuwa inapata utulivu wakati ukiyatekeleza. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kufanyia kazi yale mambo ambayo tunayasikia kama haya na mafundisho mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuwe ni wenye kujiepusha na yale ambayo yana utata na yale ambayo ni mtihani na yale ambayo hayampendezi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khaira.